Msichana, wewe ni side chick. Wewe ni unatembea na huyu baba. Huyu baba ana mke wake, ana watoto wake, ana familia yake, yuko na wewe. Mke wake anapiga simu tena, unakuta saa ingine umemkaribisha nyumbani kwako, yaani ni mchepuko wako, ni mwanaume ana mke wake, ana familia, umemkaribisha nyumbani kwako kwenye chumba chako, alafu huyu mwanaume usiku mke wake anapiga simu, alafu anakuambia wewe akufiche kwenye blanketi ili kusudi aongee video na mke wake. Msichana, kataa hiyo tabia, unajishushia thamani. Yaani umemkaribisha mwanaume kwako, amekuja kwako, hata kama amelipia rent pale ni kwako, haruhusiwi kukuficha kwenye blanketi. Muulize kwamba kwa nini unanificha? Huyu ni mke wako. Kama umeweza kumchiti na mimi, na mimi kuna siku utanichiti na mwanamke mwingine. Kwa hiyo fanya hivi, ongea. Kama mke wako amepiga simu, uwezi kuikata hii simu au uwezi kumjibu kwa meseji, please go outside, nenda nje. Huyu mwanaume atakuheshimu na atafanya maamuzi, kama ni kukuoa mke wa pili au kama ni kuachana na wewe aendelee na maisha yake, au aendelee kuwa na wewe kwa heshima ya hali ya juu, kwa sababu atajua kabisa unajitambua na unajali mwanamke mwenzio, kwamba kama umeweza kumchiti mke wako, na mimi kuna siku utanichiti hivyo hivyo. Kwa hiyo kuna siku utamficha mwanamke mwingine ili uweze kuongea na mimi. Kwa hiyo iko hivi, ongea na mimi hapa mbele ya mke wako, kama uwezi kukata hii simu au kama uwezi kutoka nje. Lakini haya mambo ya kufichwa kwenye blanketi na wewe unakubali kufichwa ili huyu mwanaume amuonyeshe mke wake kwamba yeye ni msafi sana, mke wake asijue uchafu wake, na wewe kuna siku atakufanyia the same same thing. So kama msichana, be very very careful. Don't think you are so special. You are not. You are not.